Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Tunafahamu kabisa hivi sasa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hii leo ni chungu cha pili, wenzetu Waislamu wanafunga. Mimi niko hapa Clinton F. Mark Board and Ball Control, Ball Machine, Ball Computer kuweza kukuletea meza ya magazeti asubuhi ya leo. Niko na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Mkononi mwangu leo nimeshika gazeti la Champion ambalo limeandika Yanga yaimaliza TP Mazembe kimafia, Mayele asuka mpango mzima. Yanga yaimaliza TP Mazembe kimafia, Mayele asuka mpango mzima. Chama akoleza moto kafu, aingia anga za Samatta. Chama akoleza moto kafu, aingia anga za Samatta. Matajiri wapandia dau Mayele Musonda. Matajiri wapandia dau Mayele Musonda. Lakini kuna habari ambayo imeandika Robertinho awavimbia mastaa Simba. Robertinho awavimbia mastaa Simba. Lakini kuna habari ambayo imeandika Mayele katikati ya mastaa wa ASEC na AS Vita. Mayele katikati ya mastaa wa ASEC na AS Vita. Hii mara baada ya kuweza goli lake kuchaguliwa kuwa goli bora la wiki la CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika, limeweza kuchaguliwa goli lake kuwa goli bora la wiki, goli ambalo alishinda dhidi ya mchezo ya US Monastir katika dimba la Benjamin Mkapa, na ilikuwa goli la pili kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini tunatambua kabisa kwamba leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, iko kule nchini Misri kuweza kupepetana na Uganda the Cranes kwa ajili ya kuweza kuwania fainali za AFCON 2023. Mchezo wa leo tuko ugenini, tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla tuweze kuiombea timu ya Taifa Stars iweze kupata alama tatu katika mchezo wa leo, na marudiano itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo tunafahamu, jana tuweza kuona wadau mbalimbali wa Tanzania hususan maafisa habari wa vilabu vyetu Simba, Yanga pamoja na Azam FC waliweza kufanya hamasa kuweza kuchangia tiketi na ziliweza kupatikana tiketi 1,500 kwa ajili ya kuweza kujitokeza wadau wa soka kwenda kuisupport Taifa Stars hatimaye kuweza kupata matokeo chanya ambayo ataifanikisha kuweza kufuzu katika fainali za AFCON za 2023. Kama ambavyo tunafahamu, J&R Mtita TV sisi tuko hapa kuweza kukuletea taarifa mbalimbali za michezo kutokea hapa kwenye meza ya magazeti. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam, wanapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na Kota ya Polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya ni Big Shangwe. Lakini kumbuka, ukiwa unajipendezesha wewe, kumbuka na kupendezesha mazingira yanayokuzunguka. Ni TOK General Supplier, ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini nakupa habari njema kutoka Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Uwembe unafanya madini haya yanafanya kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Ukienda dukani useme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Lakini Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Lakini nakupa habari njema kutoka Ton Touch mkata umeme. Wao ni wauzaji wa nguo aina zote za kike. Wanapatikana mtaa wa Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi. Fika pale uweze kupata nguo nzuri zaidi, hususan katika kuelekea kipindi cha sikukuu za Pasaka na sikukuu ya Idi ambazo tunazikaribia. Lakini pia nakupa habari njema kutoka Sullivan Provost School. Hii ni shule ya wanaume ya sekondari ya wanaume ambayo inapatikana maeneo ya Kibaha mkoani Pwani. Wanatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Unaweza kuwasiliana nao kutembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram kama Sullivan Provost School uweze kupata huduma bora kwa ajili ya kuweza kumtengenezea mtoto wako kuweza kupata elimu. Mimi nikushukuru, endelea kuwa nasi, tutakwenda kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza ndani na hata katika michezo ya kimataifa ya timu zetu za Tanzania, vilabu vya Tanzania Yanga na Simba. Utakwenda kuzungumza na wadau, maoni yao utakwenda kuyasikia na kuyatazama hapa kupitia J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Epmaki Bodensa nikiwa na Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima waendelee wewe unaofanyisha uweze kunisikia kwa uzuri na uweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, bado tuko tukiweza kuzungumza na wadau, na sasa niko na mwananchi amevalia jezi yake, amependeza kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya.
Yes, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zarafi Asmani, ni mkazi wa Mbagala, lakini makao makuu nafanya hapa shughuli zangu hapa Temeke.
Sawa sawa, bila shaka we ni mwananchi na tunafahamu jana tumeweza kupata taarifa ya kutoka CAF, goli la Fiston Kalala Mayele limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora la wiki la mashindano ya CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Kwako kama mwananchi umeipokeaje hii?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kwamba goli la Fiston Kalala Mayele ni goli zuri kabisa. La kwanza limechaguliwa kutokana kwa ubora wake kwanza. Nasema namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kipaji chake kwa hiko. Ni kweli kabisa. Sasa ndugu mtangazaji.
Sawa sawa, performance yake unadhani unafananisha kama na mnyama gani akiwa polini?
Ndugu mtangazaji, siwezi nikakutazamia, yaani kwa sababu ile goli la Fiston Kalala Mayele ni goli zuri kwanza, limechaguliwa kwa ubora wa hali ya juu. Ni ukweli ndio huo. Ukweli yani niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa mfumo wa ulinzi wa Yanga ni jambo zuri kwanza. Kumchagulia yule mchezaji wa Fiston Kalala Mayele ni jambo zuri kabisa ise.
Tumeona mtani wako Simba Sports Club naye ameweza kutoa mchezaji bora wa wiki ambao Clatous Chota Chama. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenye soka letu la Tanzania? Vilabu viwili Yanga na Simba vimeweza kupata tuzo za mmoja mchezaji bora wa wiki, lakini mwingine amekuwa ni amepata goli bora la wiki. Hii inatengeneza tafsiri gani katika ligi yetu hususan kuelekea katika bara letu la Afrika?
Ni kikubwa kabisa kwanza wachezaji tuwapongeze timu mbili kwenye Simba na Yanga. Simba na Yanga jambo zuri sana. Wachezaji kuna wazuri kwanza, na kikubwa zaidi wachezaji wetu waendelee kuongeza kipaji chetu. Jambo zuri sana yani aise. Ni kweli ndugu mtangazaji. Ni jambo zuri kabisa.
Sawa sawa, ukiwa wewe kama mwana Yanga, performance ambayo imeonyesha timu yako unaitazamia wapi sasa kwenye mashindano ya kimataifa? Maana tumeona takriban miaka 20 na kitu mlikuwa hamjaweza kupata nafasi ya kuingia katika robo finali. Msimu huu umeweza kuingia katika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaitazamia wapi timu yako?
Kwa kweli kabisa ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa kabisa ni Yanga kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi Yanga ni mfumo na mfumo mzuri kwa sababu Yanga ipo juu kwa sasa hivi. Yaani sisi tunaamini kabisa Yanga itafika finali.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.